Mtazamaji wa Foxe TV, yes, leo tupo na SHOLO MWAMBA, mzee wa Singeli, mzee wa kuchafua kwenye jukwaa bwana aachi salama. SHOLO MWAMBA, inakuwaje?
Bwana, mambo poa, fresh kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo katika hali nzuri yenye furaha. Namshukuru Mungu sana sana.
Mimi nakubali sana. SHOLO MWAMBA, umekuwa ni mtu ambaye kwenye Singeli ukiacha, yani ukiwataja wasanii kadhaa basi SHOLO MWAMBA lazima awepo. Hii kwako unajivunia kwa kiasi gani kwenye game la Singeli?
Mimi najivunia na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni nafasi nzuri katika mwanamuziki yote. Hakuna mtu asiyependa kukaa chini au hakuna mtu asiyependa kufanya vizuri. Kila mtu anapenda kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nafurahi kwa sababu ni sehemu nzuri ambayo inanionyesha kwa watu wengi na kufahamika kwa watu wengi. Kwa hiyo kikubwa zaidi tu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila mtu anaona ninachokifanya. Kila mtu anajua nini natafuta. Kwa hiyo mimi nawashukuru mashabiki zangu wa Tanzania kwa umoja, kwa kuzidi kunipokea na kuzidi kunisapoti. Yeah.
Bwana, kuna watu wanatamba sana sasa hivi wanajiita making. SHOLO MWAMBA umekuwa umepoa sana kusema labda kujipa ufalme fulani kwenye game. Hiyo kwa upande wako ipoje? Kuna watu, kuna Dulla Makabila. Jiita making bwana Singeli.
Unajua mimi nishakaga na mshikaji mmoja na alinipa msemo mmoja, ananiambia kwanza mimi, au si? Yaani kwa mfano kama wewe, yani kwa wewe mwenyewe lazima ujipe moyo, yani kwamba kwanza ni mimi. Kwa hiyo ukizungumzia kwa mtu yoyote ambaye anajipa nafasi, hiyo ni kwa sababu kwanza ni yeye, lazima aamini yeye nini anafanya, nini anakifanya katika mziki wake. Lakini kikubwa zaidi mimi ninachokiona kwamba tu kujiita king, sijui kujifanya wewe si mfalme, hii mara nyingi sana kazi ndio inakuaga inaongea. Kwa hiyo mimi sikurupuki sana kusema mimi bwana mimi ni mfalme, si hivi na vile, kwa sababu mfalme unajua ni mtu ambaye anaishi miaka mingi. Hata kumvua taji lake kwenda kumweka tena mfalme mwingine, unajua inakuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi mara nyingi nawaachaga mashabiki, wadau ndio waseme nani mfalme. Na kama sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wizara yetu ya Sanaa na Tamaduni ya Michezo, umeona bwana, imeweka tuzo. Kwa maana hiyo tutakuja kuona kwenye hizi tuzo nani anafanya mziki, kwa sababu wanaokaa kuchagua watu sio watoto wadogo, ni watu wakubwa, wanajua maana ya mziki. Kwa maana hiyo pale tutakuja kujua nani mfalme wa kweli, nani sio mfalme wa kweli.
Kwenye tuzo umegusia hapo, kuna watu sasa hivi wamepewa mirabaha.
Yeah.
Sasa sijajua kwa upande wenu, kwa upande wa Singeli, nani ambaye ameongoza kwa kuchukua mirabaha?
Mimi bado sijaweza kwenda kufika, lakini uongozi wangu umeniambia jina langu lipo. Kilichokuwepo tu kuna baadhi ya vitu, najua hii mirabaa imetufundisha wasanii wengi sana. Unajua mwanzo wengi walikuwa wanaambiwa kajiandikisha COSOTA, kafanya hivi, mwingine anaona poa tu, unajua zile yani poa tu fresh. Lakini leo hii wameweza kuona wenzao ambao tayari wamejiandikisha COSOTA, kufuata taratibu ya wanamuziki, mwanamuziki anavyotakiwa leseni zake ziwepo, ndio tunaweza kuona haya masuala ya mirabaa. Kama ukiwa umechelewa mambo yako utafuatilia vizuri ili kuweza kujua na wewe unajiandikisha vipi. Lakini kikubwa zaidi mirabaa imetufundisha vitu vingi, kujiandikisha, na mimi jina langu lipo. Kwa hiyo siku yoyote nitafika kwenda kuulizia mirabaa yangu. Na mirabaa kwangu mimi ni nafasi ambayo kwa maana hiyo naekea, tuseme kwangu mimi naweza nikajiwekea nafasi kama naekea familia yangu, naekea watu wangu ambao wanahitaji kupata support yangu. Kwa maana hiyo sio kitu cha kukurupukia sasa hivi kwenda ukiangalia zaidi zaidi ni kuzidi kufanya muziki zaidi zaidi zaidi. Naweza kufikisha miaka 50 nipo kwenye game, au sio bwana? Kwa hiyo ukiwa na miaka 50 kwenye game unafikiri mirabaa kule itakuwa begani. Kwa hiyo utakuwa na kiasi kingi chana sana sana ambacho ni cha pesa nyingi sana. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu kufanya mziki mzuri wa Tanzania kuendelea kutusupport.
Pesa ndefu.
Naamini kule mirabaa itakuwa mingi sana. Yeah.
Okay, turudi hapa. Mashabiki huwa wanapenda sana kujua mafanikio ya watu wao ambao wanashabikia. Turudi hapa kwa SHOLO MWAMBA. Pia wanakushindanisha bwana na Dulla Makabila. Huyu huyu nirudi tena kwa mara nyingine ambayo tumemwongelea anaojiita King. Au vipi? Kwa upande wako Dulla Makabila kaposti bwana gari.
Na katoa nyimbo kabisa kibao kinaitwa Gari Yangu.
Yeah.
Nadhani Subaru ile.
Ndio.
Ehe. Kwa upande wako bivi, una gari gani ambalo unamiliki ambalo ukashare na mashabiki zako?
Mashabiki zangu wanajua gari yangu ninayotumia kwa sababu ni muda mrefu sana nipo nayo. Kwa hiyo naamini sana mashabiki wangu hawataki kujua ninatumia gari gani wala naishi katika nyumba gani, katika nyumba gani. Mashabiki zangu wanahitaji mziki wangu. Kwa maana hiyo kama wanahitaji mziki wangu, mimi mafanikio yangu naweza kuwaambia tu wenyewe wanaona kitu gani nafanya. Kama hivyo kwenye matamasha nikienda, unajua kama kwa mfano tamasha la juzi nilofanya la Sauti za Busara, tamasha kubwa sana sana sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wameweza kuona nimeperform katika wakati mzuri, au sio? Wazungu wana enjoy, Tanzania wana enjoy, nimeweza kuwakilisha nchi yangu kwa ukubwa zaidi, au sio bwana? Na niweze tu kusema tu kuna vitu vingi sana vinakuja. Naamini kuna siku moja mzee baba, hata hilo swali ambalo unaniuliza sasa hivi utakuja kuniuliza. Kilichokuwepo ni kupambana, pambana, pambana sana sana.
Utavionyesha, ina maana sasa hivi huwezi kuvionyesha vitu.
Kwa hiyo siwezi kuvionyesha, watu wanatakiwa waone. Siwezi, yani mimi siwezi kujionyesha, yani kuonyesha kitu gani kwa watu. Nataka watu waje kuona. Kama hivi kwenye matamasha tunaenda nafanya vizuri, au sio bwana? Umeona juzi bi mkubwa akacheza. Kumbuka kabisa hapo nyuma historia inajielezea kwamba kulikuwa na rais naye sasa hivi hayati marehemu alicheza mziki wangu. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kuna faida nyingi sana nimezipata. Leo hii unaona serikali kila sehemu ambayo inaweza kuandaa jambo lake, liwe la maongezi, liwe la furaha, unajua au sio, Sholo Mwamba lazima awepo. Kwa hiyo ni jinsi gani kupambana kufikia malengo zaidi, sio malengo ambayo uko nayo sasa hivi. Unajua mimi hapa maisha yangu, hata ukiangalia Instagram yangu naweza nikakaa wiki mbili tatu nisiposti, lakini nikiposti kitu changu, unajua kitu changu ni real na kuna comment ambayo mtu anakuja anatukana. Ushanielewa? Kila mtu anasifia good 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 good, umeona fresh fresh.
Kwa unahisi
Kwa hiyo mimi naishi katika muziki wangu ambao utanifanya niishi miaka mingi. Najua sasa nikisema kila siku nifanye hivi nifanye hivi nifanye hivi, watu wanachoka kaka. Najua watu wanataka muziki. Umeona? Kwa hiyo mimi kilichokuwepo tu ni kupambana kuja kufanya tu muziki mzuri ambao utaniweka miaka mingi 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 sana. Na wengi wanafanya ili mradi kushindana na Sholo Mwamba, au sio? Alafu wanamkuta Sholo Mwamba mwenyewe naye sasa ipo maisha aliolelewa, amelelewa katika maisha fulani, yani yule pale yule pale yule pale boya tu, yule pale yule pale aniambii kitu, yule pale, yani mimi nimelelewa katika maisha hayo. Kwa hiyo uje na nini wewe, sijui una nini si nini, tunakutana pale kwenye jukwaa kaka, kwa sababu wewe nafasi yako si unaimba mziki na hiyo jeuri si unaipata kwa ajili ya mziki. Sasa tukakutane pale juu. Kwa hiyo jeuri yako ndo utajua pale kuna faida gani ulioipata au pale umekuja.
Show.
Yani mzee baba, kama kwenye ngumi, kwa sababu kwenye ngumi mnakuwepo watu hawa kwenye ringi, watu hawa watatu, au sio? Wewe, mpinzani wako na refa. Sasa kwenye mziki unakuwepo wewe, wapinzani wako wengine wanafanya katalogi yako, alafu na maiki. Kwa maana hiyo na mashabiki. Kwa hiyo tusongee sana mzee baba, tufanye mziki, kwa sababu mziki sio kama mchezo wa mpira, mtu akifikisha miaka 45 kastaafu. Mziki kama unavyoona marehemu Bi Kidude kafa na maiki yake. Sasa unafikiri mimi baba na mimi nataka nife na maiki yangu, yani simuona hapa nimeweka tu bleach hizo unajua, lakini kama mvi. Hata nataka niwe babu afu kama kawaida mua vile vile, yani mzee baba.
Haya, Sholo Mwamba. Tuje hapo hapo pia kwenye swala la jukwani ambao umelisema. Tunaona Harmonize ameandaa show yake mwezi wa 3 nafikiri. Kaweka listi ya wasanii wengi sana na baadhi ya wasanii fulani wengine walipinga kama kina Jux, kama kina nani, wamepinga wengi tu. Kwa upande wako, je, kwamba Harmonize hajawafuata wasanii wale ambao amewaweka kwenye ile list kwamba bwana mikataba hii show nalipwa kiasi hiki, hiyo ina ukweli ndani gani? Kwa upande wako alikufuata?
Sijui uongozi wangu, naamini uongozi wangu na uongozi wa Konde Gang ni watu ambao wanashirikiana muda mrefu, au sio? Na kama unavyojua hivi karibuni nimeweza kufanya wimbo na Harmonize. Kwangu ni kitu kikubwa katika nafasi yangu ya mziki wangu wa Singeli pamoja na mimi mwenyewe. Kwa hiyo siwezi kusema vitu vingi kwa sababu ushaniona kwenye matamasha mengi sana ambayo wanaandaliwa au wanaandaa Konde Gang. Kwa maana hiyo tegemea kuona tu kitu Kizuri baina yangu mimi na uongozi mzima wa Konde Gang, baina yangu mimi pamoja na Konde Boy mwenyewe. Kwa hiyo naamini hakuna kitu ambacho kitakachokuwa kimeenda vuluvulula, au sio? Kwa hiyo kila kitu kipo freshi, naamini kabisa mambo yataenda sawa.
Kwa amekufuata kabisa akakuambia bwana ni hivi na hivi na show inabidi ulipo kiasi hiki.
Na Kama ukifuatilia hata interview ambayo amefanya juzi ya kuongea na kumuelewesha Jux, au sio, kuelewesha Watanzania, au sio, umeona mwenyewe anakwambia sio kama yeye ndio aliweza kuongea na Jux, uongozi wake ndio ulimtafuta labda uongozi wa Jux au ndio uliongea na Jux.
Uongozi.
Kwa maana hiyo, hivyo ni vitu ambavyo vinakaa kwenye kazi yake. Kwa maana hiyo, kama mimi unaona sasa hivi Sholo Mwamba nimeajiri watu wengi katika nafasi yangu, au sio bwana? Umeona kuna mtu wa kamera, kuna IT, mambo ya social media, unajua zile, au sio? Kuna manager, kuna DJ, kuna madansa, unajua, au sio? Kwa hiyo hao wote wanategemea mimi. Kwa maana hiyo kila mtu unampa kazi yake. Meneja ni swala lake la kuongea na kampuni nyingine kuhusu kampuni yangu mimi ya Sholo the Rock. Kwa maana hiyo naamini kabisa watu washakaa kwenye meza na kuweka swala lao. Mimi kilichobaki ni kupewa tu bwana, tarehe fulani unahitajika kwenye stage, maandalizi haya haya na haya na haya, kwenda kusilimisha, kurudi nyumbani, kula baga tu baba, mambo yanaendelea. Yeah.
Kwa hii baadhi ya wasanii kulalamika labda kwamba labda hawajafuatwa, kwa upande wako umelionaje?
Kwa upande wangu siwezi kulizungumzia sana, unajua, au sio, lakini kikubwa zaidi ni kupambana, kwa sababu unajua ukiwa msanii kama msanii, unajua mtu mwingine kweli anaweza kawa anachukulia poa, lakini ifike time kila mtu aheshimu nafasi ya mwenzie. Kila mtu aheshimu nafasi ya mwenzie. Kama leo hii sasa mimi Sholo Mwamba sasa utaniambia nini sasa? Jukwaa gani sasa mimi utaniletea ushamba sasa? Yaani mimi kitu gani yani, bwana jukwaa hili, hivi na vile sini.
Nakanyaga.
Baba, Tanzania hapa nishamaliza kaka, si unajua zile. Huko kati mbele baba yani huko watu wakajue yani kuna mtu, kuna dhahabu ipo Tanzania. Si unajua zile. Kacha fulani hivi.
Okay, Sholo Mwamba, turudi hapa. Tunaona kwenye mziki pia unafanya vizuri mpaka sasa hivi unaenda tena kwenye tasnia nyingine, Bongo Movie. Kwenye kipato tu bwana, Sholo Mwamba, bwana mbona kama una karakta fulani ambayo unaiweza.
Unajua kwanza hata asilimia kubwa ya kufanya vizuri katika mziki pamoja na huku kwenye upande mwingine wa kuigiza. Unajua mimi hivi vitu nilitoka navyo tangia mtaani, tangia nipo zangu shuleni. Shuleni hivi vitu vipo, au si? Inafikia kipindi watu wanafunga shule, inabidi mtoe igizo pale, au sio? Mimi nilikuwa ni nafasi yangu kabisa. Unajua siwezi kusema eti shuleni labda nimekaa nimebukua sana si hivi na vile, lakini Mwenyezi Mungu aliniwekea kitu hiki kimoja ambacho kitakuja kunifanya mimi nitakuwa mkubwa zaidi. Kama hivi sasa hivi mic zinakuja mnanioji, umeona. Lakini naamini kabisa talanta yangu ilianza na nambari 1 Singeli, au sio? Namba 1 wa Singeli unamtaja Sholo Mwamba. Kwa hiyo kilichokuwepo ni kuendelea kupambana na kufanya vizuri katika nafasi yangu niliyokuwa nayo. Naamini mimi ni mkubwa sana sana. Watanzania wanahitaji kuona muziki wangu.
Okay, Sholo Mwamba, labda tuulize tu swali la mwisho.
Yeah.
Wasanii wa Singeli kuna baadhi na wanaaminisha kabisa kwamba muziki wa Singeli bwana uchawi mwingi unahusika bwana. Usipopitia kwenye uchawi uchawi bwana, kuloga sana basi hautoboi. Hii ipoje? Kwa upande wako pia, naamini nguvu ya ushirikina pia inachangia.
Kuna unajua hata wachawi kuna aina hizi mbili, kuna mwanga, kuna mchawi.
Mbili.
Ushanielewa au sio? Mwanga ndo kama wale sometime wanaenda mazingira yao usiku na kila kitu, ndio maana kaitwa mwanga, wanawanga, au sio? Alafu kuna mchawi. Mchawi naye tunajua naye ni nuksi. Kwa maana hiyo, ili kuepukana na vitu hivyo, ukiwa wewe kama msanii unapenda nafasi yako, ndio unarudi pale. Kuna Waislamu au sio, hao wanatumia dini zao au vitabu vyao vya Qur'an kuweza kujikinga, kupata kinga, au sio bwana, ukiwa kama binadamu, na ndo asili yetu sisi, unajua, au sio? Kwa hiyo lakini sio au kama unatoka hapa eti bwana mtu fulani kafanya vizuri, Nasemaje ile pale si wale pale wale si wamekuja kunishikia maiki vile vile pale kudadeko, akifika kwao tu maiki zao zenyewe zisifanye kazi hivi na vile, si unajua unajikuta sometimes unaenda kuimba afu tumbo linakubana na da uwalisho si uwalisho, umeona?
Sauti
Mtu mwingine kumbe hapendi wewe kitu unachokifanya. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida na kwenye maisha yani, amini kaka, hivyo vitu ni vipo yani, umeona.
Huwa inatokea hiyo.
Kwa hiyo kikubwa zaidi sio kwenda kumwangia mwenzio, sio kwenda kumchawia mwenzio, ni wewe mwenyewe kujiangalia katika nafasi yako, unafikaje malengo, sio kwenda kumchafulia mwenzio. Kwa hiyo mimi vitu hivyo napingana navyo, lakini ukija kunizungumzia kwenye swala sijui kufikia malengo, si hivyo, ni vitu vidogo tu na vitu vya kawaida. Kwa maana hiyo ukiwa kama binadamu mwenye kuishi katika asili yetu ya Kiafrika, ni vitu hizi tu kaka, unaweza kufanya mambo hayo kujiimarisha mwenyewe.
Okay, huyo ni Sholo Mwamba au vipi? Tumemaliza naye kizazi sana. Thanks, one love. Hii ni Foxe TV. Ciao.